Swali jingine, mwanamme mume ameoa lakini anakesa pamoja na rafiki zake mpaka nusu ya usiku katika michezo, ukitambua kuwa wapo baina yao baadhi ya wavuta vilevi, ni ipi rai ya mheshimiwa? Yani Sheikh Ahmed hapo nakusudiwa. Haya, jawabu, Sheikh anasema huyu ni mume mbaya ambaye kuwa anamuacha mke wake na watoto wake katika wasiwasi na hofu, na akabakia kwa marafiki waovu akipitisha muda wake wa usiku na kuupoteza wakati wake ambao kuwa ni ghali. Basi huyo amefanya kosa zaidi ya moja, na inatosha sana kupoteza ule wakati wake ambao kuwa ni muhimu kwake katika mambo ya kiupuuzi baina ya walevi, pamoja na kuwa kila mmoja ataulizwa kuhusiana na wakati wake, kwa sababu ndiyo kitu muhimu kwake ambacho kuwa hakiwezi kulipwa kwa kitu kingine chochote. Na kila lahdha, Sheikh anasema, na kila lahdha moja ipo katika hisabu ya umri wake mtu, na imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anna mimma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyama, kwamba katika mambo ambayo kwa ataulizwa mja siku ya Kiyama, ataulizwa kuhusiana na umri wake, vipi ameupitisha, yani ameumalizia vipi ujana wake ameutumia. Na katika upande mwingine inamwajibikia yeye mume kwa upande wa mke wake na watoto wake kuwa yeye ni sababu ya kupata amani, utulivu wa nafsi, ukiachilia yale ambayo kwa yako juu yake, juu ya mke wake katika haki ya muashara, yani haki ya kimwili, haki ya jimaa na mengineyo. Kwa hivyo kufanya mapungufu katika hukuki hizo ni katika maovu ambayo kuwa hayakubaliki kwa mtu, ni maovu ambayo kuwa hayakubaliki kwa mtu. Wallahu a'lam.